Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Nafikiri kama tulivyotangaziana leo ni siku ya leo tuna zoezi la meza ya Bwana. Na nikasema kwamba kwa sababu ya hali yenyewe bado hatujapata sehemu maalum ya kuabudia, mpaka hapo tukapopata tutakuwa tunafanyia kanisani.
Amina.
Sasa kwa muda huu tunaenda nyumba kwa nyumba, na leo tuko hapa, kutoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Lakini kabla sijaendelea mbele, najua hapa huwa naona kama hamjatimia eh?
Amen.
Maana najua hii column tayari imeshaenea kwamba baba na mama, lakini namuona mama, baba yuko wapi?
Mimi nafikiri huyu atakuwa amepata sarura, amesarura yani.
Amepata dharura. Okay, basi mbarikiwe sana.
Atakuwa amepata sarura.
Naamini basi kabla ya mambo yote huwa tunaanza kwanza angalau, maana tukuomba tulishaomba, baki neno kidogo tuelimishane kuhusiana na tendo ile ambalo tunakwenda nalo la meza ya Bwana. Halafu tukimaliza basi ndio tunaendelea kwenye tendo letu maalum. Basi kabla ya hayo, maana neno la Mungu linasema kwamba lazima kwanza ujitahadharishe, na hapo wengi ndio huwa anakosea. Meza ya Bwana, neno la Mungu linasema wengine wamepata madhara yaliyo makubwa kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana visivyo sawa sawa. Yaani kama unajua ndani ya moyo wako kuna sehemu ulitenda dhambi au ulikosea, utakaposhiriki meza ya Bwana maana yake pale unajiunguza mwenyewe, na ni dhambi kubwa, na wengi hapo ndio wametumwa wakifikiri kama ni kinywaji cha kawaida. No, hili ni jambo kubwa ambalo Mungu aliweka la msingi. Ndio maana hata leo Yesu akasema basi tuwe tuna kumbukumbu nalo. Mungu abariki sana. Naamini wote mna amani, mara tulitangaza maombi ya kufunga kwa ajili ya kujitakasa, tulishajitakasa, naamini wote tuna amani.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo hata tukianza itakuwa tuna amani.
Amen.
Amen.
Basi naomba nikasome neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 26, ule mstari wa 26 nasema, wao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kuanza na mkate. Huu ndio mwili wa Kristo.
Ah, samahani.
Huu, naam.
Unasema
Huu ndio mwili wa Kristo.
Unkati ndio mwili gwa Kristo unkati.
Bwana akatwaa mkate akasema, umegeni, maana huu ndio mwili wake uliotolewa kwa ajili ya wengi. Huu ndio mwili wa Kristo.
Kristo.
Jamani, amina eh?
Amen.
Mzee Senga bado hujaelewa?
Ah, Mungu unkati ndio mwili gwa Kristo. Unkati.
Basi naamini ni jambo dogo, bado ulikuwa hujaelewa. Naomba
Unkati ugwake
ngoja nikueleweshe kidogo mzee wangu. Yaani huu mkate tunasema ni mwili wa Kristo, na tunapotumia ile pale kuona kwamba tunapotumia kile kinywaji au zabibu kuonyesha kama hali ya ndoo damu ya Yesu Kristo, maana yake katika hali ya kiimani. Siko unanielewa eh?
kwenye imani.
Tunatumia tendo la imani kwamba Yesu alipokuwa anawaambia, anawafundisha kwamba ndio mwili wangu, akimaanisha kwamba manake yeye atakwenda kuteswa, mwili wake huo utateswa uwe sababu ya wengi kupata neema.
Amen.
Manake utakapoula huu mkate kiimani ni sawa sana mwili wa nani? Wa Kristo unaoingia ndani mwako kuleta usalama. Umenielewa?
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Tupo pamoja.
Amina.
Amina.
Amen.
Basi na tunataka tuanze hili zoezi la mkate sasa. Huu ndio mwili wa Kristo ambalo neno linasema kwamba nao walipokuwa, anasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Basi unaweza ukachukua kila moja na toa moja kwa heshima kabisa, kwa heshima kabisa, kwa heshima kabisa. Shika bado usipeleke mdomoni, bado nisikilizeni jinsi tunavyo. Sasa anasema kwamba twaeni, anasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru. Sasa bado mmeshikilia hivyo mkate, mmeshikilia mwili. Shika tu, uwe na amani. Ni tendo ambalo limeleta baraka sana.
Kwamba Bwana aliteswa msalabani, mwili wake umeleta ukombozi, damu yake pia ikasababisha ukombozi kwetu. Akakitwaa kikombe, akamshukuru Mungu, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hiyo ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwamba sasa hii damu ya Yesu, damu ya Yesu kaka, kunywa damu ya Yesu.
Kunywa damu. Kunywa damu. Kunywa. Oh.
Umenielewa? Hii ndiyo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi. Hii ndiyo damu ya Yesu.
Kwa damu.
Hii ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wengi.
Kwa ninywe damu. Ya Yesu ninywe damu mimi.
Naam, Yesu kasema hii ndiyo damu yake iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya huu ulimwengu wote.
Sasa mchungaji, nina wasiwasi.
Naam.
Dunia hii sasa hivi imejaa mfurugano. Kuna wengine na kiungaji, wengine nasema mkate, wengine damu ya Yesu, wengine nasema hii keki ya Yesu, wengine ukanyage humu kwenye mto nani Msimbazi, damu ya Yesu, wengine nasema sijui pilau ya Yesu.
Sawa?
Sasa hii damu kwa serikali kisikia nimekunywa damu ya mtu
Sawa. Okay, sawa. Basi ngoja nikueleweshe vizuri. Na nielewa mzee wangu. Hii ni damu ya Yesu na huu tunaita kwamba ndio mwili wa nani? Mwili wa Yesu.
kwa Yesu.
Hili ni tendo la imani.
Kama kwenye mkate.
Kwenye mkate kama nilivyofafanua kwenye mkate. Tunaposema damu ya Yesu hii tunatumia kama zabibu. Lakini katika hali ya imani ni zabibu, ni zabibu, ni zabibu ambayo nyakati zile hata wao Yesu mwenyewe alichukua ile zabibu akawapa wanafunzi wake kwambia hii ndiyo damu yangu itakumbuka kwa ajili ya ulimwengu.
Kama sabibu au ni sabibu.
Katika hali ya imani, ile damu ambayo alikuwa inazungumzia, ambayo ile itakapomwagika msalabani itakuwa sababu ya wewe na mimi leo. Leo umepata neema kwa sababu ile damu ilifanyeje? Ilimwagika.
Amen.
Sasa na mimi nikapata neema kwa sababu damu imefanyeje? Imemwagika.
Imemwagika.
Tunapoomba kwa damu Yesu nashangaa matokeo yanakuwa ni mazuri. Sasa hii damu tunapoinywa manake inakuwa ndani mwetu katika hali ya imani, kushiriki ile damu
Amen.
Ndio maana mnasema ushindwe katika kwa damu ya Yesu
ya Yesu. Yes, yes. Yes.
na kusata kuzimu kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Wewe ni mwinjilisti mzuri, utakuja kuwa mwinjilisti mzuri sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Kwa je
Damu ya Yesu sasa.
sabibu sasa.
Zabibu.
Sabibu.
Hii zabibu. Lakini kwa imani ni damu ya jamani, ni damu ya
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ya Yesu.
jamani, damu
Ya Yesu.
Ya Yesu.
ya Yesu. Naamini mmenielewa. Mmenielewa?
Nyongeza. Nyongeza.
Hiyo mzee Senga bwana.
Mchungaji kumba nera ongera kidogo.
Ongeze kidogo.
Nyongeza kidogo.
Hapo.
Marufuku kujaza. Marufuku.
Sio marufuku, lakini hii si kwamba tunakunywa kwa ajili ya shibe.
Aha.
Ukitumia kwa namna ya shibe tena unatoka kwenye tendo la imani.
Aha.
Katika hali ya imani ndo tunatumia kwa namna hii.
Amina mchungaji.
Ndani ya moyo wako ukiweka nia kwamba nataka nile ni shibe, basi itageuka kuwa shibe, sio damu tena.
Sio damu tena.
Kazi itakotendeka ndani yako, sio ibada.
Sio ibada tena.
Inatoka kwenye hali ya ibada inakuwa kama ni chakula.
Aha. Aha.
Mmenielewa eh?
Amina.
Basi Mungu abariki sana.
Kwa mfano nikiwa nikinunua kidumu cha sabibu nyumbani nikawa nakunywa peke yangu
Hicho kinageuka ni kinywaji nyumbani kwako kama unavyokunywa chai na soda.